Fanuel Vitus, natokea Emwara.
Unatokea wapi? Nini ambacho unatamani angalau kututia moyo au kutueleza ambacho Mungu amekufanikisha? Karibu.
Basi kama nilivyojitambulisha, namba yangu ni 2765. Nasoma chuo kikuu cha Ruaha, nasoma shahada ya udhamili mwaka wa 3. Kwa mara ya kwanza nilikuja hapa, nilikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Yaani katika kusoma lazima unakumbuka. Nikawa nasoma mara ya kwanza hivyo hivyo, lakini nafika muda wa mtihani unakuwa hukumbuki chochote. Basi nikawa nimepewa hapa neno la unabii, kafanyia kazi.
Kwa muda gani umepoteza kumbukumbu?
Kwa kweli tuseme ni kama tangu nilivyokuwa kidato cha 4. Hapo kweli nilianza kupoteza kumbukumbu. Baada hapo nikawa nimeugua kichaa kama miezi 3. Ya, lakini baadaye nikawa nimepona, lakini nilipona kupitia, yani mwisho wa siku ikaonekana tu nina malaria kali, lakini kiuhalisia haikuwa hivyo.
Okay.
Ya, baada ya kufika kidato cha 6 ile hali iliniendelea kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo yani naweza nikafundishwa, lakini kesho nikipewa mitihani nashindwa kujibu chochote. Baada ya kufika ndo mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Ruaha, nikawa na hilo tatizo. Yani likawa kama ni tatizo endelevu. Lakini basi nikaendelea kumuomba Mungu vile vile kupitia dhehebu langu. Lakini baadaye nikagundua kuwa dhehebu sio wokovu. Amina wapendwa. Ya, nikaanza kumtafuta Mungu popote anapopatikana. Nimetembea sehemu nyingi sana, kila kanisa nimefika. Ni kweli nikawa ni mimi nikawa ni Mkatoliki, lakini hapana, nikatembea sehemu nyingine, lakini swala tu ni timidhio kile ambacho kinanisumbua maishani mwangu. Lakini mwaka jana nikaja hapa.
Hapa alikuonyesha nani?
Hapa nilioneshwa na Susan. Ila nadhani kwa hapa saizi hajafika, yeye atafika simu.
Aha. Ndio.
Kanielekeza, bwana, kuna sehemu fulani unaweza ukapata huduma. Lakini nimechukua muda mrefu sana kumwamini kiukweli. Yaani katumia kama miezi 3 kunielekeza, lakini kiujumla nilikuwa nagoma kwa sababu mimi najua nimetembea sehemu tofauti tofauti na sikupata msaada wowote juu ya tatizo langu. Kwa hiyo kuna siku moja ndo nikawa nimeamua nao nikajizatiti nikafika hapa. Kwa ugeni ugeni, japo siku ya kwanza akaita wageni, sikuja. Nitaka kuangalia mazingira yakoje yakoje, lakini baada ya wiki ya pili ndo nikaja nikamwambia kuwa tatizo langu ni hili. Akanielekeza cha kufanya, nikafanya. Nikapewa kitambaa kama kitambaa, lakini kwa mara ya kwanza nilikichukulia kama huu ni utani, Leso kwa kweli.
Leso.
Yani sikutaka niamini kwa nimetoka kule nafika hapa napewa kitambaa na maji ya shilingi 2000 ambayo najua sehemu yoyote naweza kuyapata. Lakini kwa kweli nikaamua nikaze moyo kuwa hata kanipa ana maana huyu ni mtu wa Mungu. Basi akanambia hiki kitambaa bwana, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Kiukweli mwaka wa kwanza nilifeli sana masomo yangu na itakuwa nitolewe chuoni. Amina wapendwa, itakuwa nitolewe. Yaani kulingana na kile kiasi cha max sikufikisha hata robo. Lakini Mungu mwema, nilivyokuja hapa, nilivyoambiwa vile kile kitambaa nikawa natembea nacho sehemu yoyote. Mungu mwema, sikutolewa chuoni, nikaendelea kusoma. Basi sasa nikawa nasubiri kipindi cha mitihani nione kweli kuna mabadiliko, lakini nikataka sehemu kubwa kuamini katika kile nilichoelekezwa. Amina wapendwa. Yeah. Nikawa naamini kitambaa ndicho msaada wangu na maji ndiyo msaada wangu. Siku ya mtihani nikaenda na kitambaa changu nikaweka mezani. Siku ya mtihani tunafanya mtihani, kila mwalimu alikuja alinishtukia, yani ilionekana niko tofauti na watu wengine. Kila mwalimu akaja kutaka kujua kile kitambaa kina nini. Si kawaida kuweka kitambaa mtu kuja kukichukua, lakini walimu wengi, mtu wa mwisho akaja kuwa ni profesa, akaja kuangalia kile kitambaa, akasoma akakiona kina maandishi ambayo ndo muhuri Viwanja vya uponyaji kwa Nabii Mmasi, akakirudisha vile vile. Hilo likatimia. Ni kweli hapa nilielekezwa kuwa kila walimu atakuja angalie kitambaa chako waone kina nini. Ni kweli hicho kitu kikatimia kwa mara ya kwanza. Hapo ndo imani ikanijia, kwa sababu sikutaka kuamini kuwa profesa atoke kule aje angalie kitambaa cha mtu mmoja, sio vya watu wote, changu tu kina nini. Kwa nikagundua kuna nguvu fulani ambayo ni tofauti. Nikafanya mitihani yangu nikiwa natarajia ufaulu. Ni kweli matokeo yametoka wiki iliyopita. Hakuna somo nililofeli. Hakuna. Nimepata kwanza zile marks, ndugu mchungaji, siamini zile marks kwa kweli, kama ni mimi niliyefanya mtihani, kwa sababu sehemu kubwa kipindi chote nilikuwa sisomi.
Ndio. Mm. Mm. Oh.
Yaani nilikuwa na hali ya kuridhika kuwa liwalo na liwe.
Mm.
Lakini nikasoma kidogo tu, wastani tu.
Mm.
Lakini nimefanya maajabu, wonders. Kiukweli nimefanya vizuri. Najipongeza, nampongeza Mungu, yaani nampongeza yule aliyenitoa kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini nimeamua niseme hiki kitu? Ningeamua kukaa kimya, ilikuwa inawezekana.
Mm.
Kwa sababu siri najua mimi ndo nimepata nini.
Mm.
Nimeamua kusimama hapa na kusema tuamini kuwa Mungu yupo. Tena ndiyo, na huko yupo, yupo na huko yupo, lakini wapi utampata haraka?
Mm.
Hapa. Kwa hiyo nawaombee, wasihi tusifuate ile misingi kwa sababu nilizaliwa hapa, nilikuwa na misingi hii. Hapana, mabadiliko yapo. Mabadiliko muda wote huwa yanatokea. Unaweza ukaamini hiki, lakini kuna kitu kaona ni bora zaidi, kuwa hapa hii njia ni kweli, hii naweza nikafika haraka. Lakini mpaka saa hizi simuoni mtu akuja kunibadili msimamo wangu kwa kule usiende si nini na nini. Amina wapendwa. Kwa hiyo tujitahidi tukumbushe na watu wengine kuwa kuna mahali, kuna mazingira ambayo ni sahihi, ambayo kweli unaweza ukafanikiwa. Mpaka saa hizi nina uhakika asilimia 99.9, naacha tu 0.1, hiyo ndo naacha.
Mm.
Najua masomo yangu nitamaliza vizuri na nitaendelea kuhitajika katika taifa. Asanteni.
Kwa sasa uko mwaka wangapi?
Bwana Yesu asifiwe. Niko mwaka wa 3.
Wewe ni mwanafunzi wa chuo, unaweza ukawa unawakilisha jamii kubwa ya wanafunzi wa vyuo.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho sasa unaweza ukawa washauri wanafunzi wengine wa vyuo ambao wako ndani ya taifa la Tanzania na wengine pia wanaweza kukuona kwa mitandao ya kijamii nje ya taifa la Tanzania? Ushauri wako ni upi juu ya kazi za manabii?
Ndio.
Mm.
Sawa. Asante mchungaji. Najua neno nabii, kila mtu anaweza kajiita nabii, lakini inategemea yeye kama unabii wake upo katika sehemu gani.
Mm.
Nadhani wengi tumesikia kuwa kuna nabii, kuna nabii, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi.
Mm.
Maneno ni mengi. Lakini nimeamini kwa sisi wasomi au na wale ambao wanajua kabisa mimi ni malengo yangu ni haya.
Mm.
Haya ni mazingira sahihi. Wasomi tusikae tusibweteke kuwa mimi ni msomi simuhitaji Mungu. Hakuna hicho kitu. Mimi kwa level niliyofika saa hizi najua kabisa Mungu yupo na Mungu yupo katika mazingira haya, na nabii ninayemjua mimi, Nabii Mmasi, huyu ndo aliyenisaidia, hakuna nabii mwingine.
Mm. Huduma ya Sauti ya Uponyaji ni pana, Mr. Fanuel.
Ndio.
Na kwa kuwa huduma ya Sauti ya Uponyaji ni pana, kipi ambacho wewe kinakubariki mno hapa viwanja vya Sauti ya Uponyaji, au huduma gani ukiwepo hapa inakubariki sana kwa nafasi unayoipata, aidha ukiwa unafika kila Jumapili au hata katikati ya wiki ukibahatika kufika?
Ndio.
Huduma gani unaifurahia sana kati ya huduma nyingi zilizoko hapa viwanja vya Sauti ya Uponyaji?
Amina. Kiukweli watu kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, hiyo ndo nayefurahia. Hata kama sijafunguliwa mimi, akifunguliwa mtu mwingine nafarijika.
Mm.
Kwa sababu anakuja mtu, ninavyomuona mwanamke namchukulia kama ni mama yangu, ninavyoona mwanaume namuona kama baba yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile hali ya kufunguliwa na mila na desturi, labda Hakufanya yeye, walifanya wazee waliopita, lakini yeye kupata ule ukombozi, kitu ndio ninachofurahia, hata kama sijafanyiwa mimi, kwa sababu nilichofanyiwa mimi naona ni kikubwa na anachofanyiwa yeye. Kwa hiyo inategemea kila mtu na uhitaji, lakini kwa sababu mimi najua kila ninachotaka napata, hakuna ambacho nakosa.
Okay. Nakosa.
Yeah.
Na ulishawahi kubahatika kumshuhudia mtu yeyote nje ya wewe ambaye amefunguliwa kifungo chochote hapa au akishuhudia jambo lolote?
Asante. Kwa kweli kwa shuhuda ni nyingi sana. Kuna wale alikuwa na shida na mtaji wake wa kuuza katika biashara, si duka alikuwa anafanya nini, si anakosa wateja wa nini. Nilikuwepo hapa na nilikuwa viti vya mbele kabisa, nilishuhudia mama anakwambia nimepata.
Amepata.
Yeah. Nilipata tarehe ni ile ile, muda ni ule ule na siku ni ile ile, kama alivyokuwa ameambiwa hapa viwanjani, nilishuhudia. Na alikuwa na tatizo la duka lake, mtu alitokea tu hata haeleweki ametoka wapi na huna uhusiano naye, anakwambia nimeona duka lako lina shida, njoo chukua fedha kanunue bidhaa weka kwenye duka lako. Hiyo nilishuhudia hapa hapa.
Ulishuhudia na akafanikiwa.
Na kabisa alifanikiwa hicho kitu.
Nashukuru sana. Swali la mwisho Mr. Fanuel, kuna wanafunzi wako upande wako wa kulia, hao wote ni wanafunzi safu ya viti hivyo leo wanapewa maelekezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini ushauri wako kwa wanafunzi? Maana wako hapa wanafunzi wa chekechea, wengine pia wako kidato cha pili, cha tatu. Nini ushauri wako ikiwa na wewe ni mwanafunzi kwao leo? Maana kuna maagizo ambayo wanatakiwa kupewa leo.
Ndio. Asante, nashukuru. Kwanza napenda nimefurahi kuona wanafunzi. Kwanza nimefurahia baada ya kuona katika wanafunzi wa muonaji kuna wanafunzi wangu hapa nawafundisha.
Ndio. Aha.
Yeah.
Aha.
Yeah, kuna wanafunzi wangu hapa nawafundisha. Kwa kweli kwa wanafunzi waliopo hapa wanaoendelea na masomo, iwe shule ya msingi, sekondari, elimu ya juu au advanced level, nipende tu kuwashauri kuwa elimu ndiyo tunapata, lakini tuangalie, je, elimu ina chembe chembe za umungu ndani yake? Kwa sababu unaweza ukawa umesoma na umeelimika, lakini matendo yako yasiyo ya kumcha Mungu. Kwa hiyo niseme tu kiukweli, kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita wajitahidi tu kumuomba Mungu, kwa sababu ni kweli wanaweza kuwa ni wasomi, lakini taifa kama taifa unaweza kuona inafika sehemu aliwatambui kama ni wasomi bila kuwa na Mungu. Kwa hiyo wakiwa na Mungu, Mungu najua atawafunulia njia na elimu yao itaonekana ina manufaa kwa jamii yao.